Times TV inakuletea.
Ainuliwe Baba, ainuliwe leo na ainuliwe, sema ainuliwe. Yamkini mafundisho na maneno mengine nitakayowafunza katika siku zangu nilizotumwa na Bwana, mengine yataonekana kuwa ni magumu sana kwa mwanadamu kuyatekeleza ili kuweza kuwa sawa na Mungu katika mipango na mapenzi ya Mungu. Lakini nataka niwaambieni hivi watu wa Mungu, maandiko yanasema njia iingiayo mbinguni ni nyembamba mno, na hapo palipo pagumu pa mwanadamu anapopatazama ndipo njia, kwa jina la Yesu. Haleluya. Yatakuwa ni mazito kiasi ya kwamba mengine hata yamkini yatafanya wengine wakimbie, kwa sababu wataona yamkini hiyo si injili ya kweli, wataona yamkini hiyo si injili ile tulitarajia. Haleluya. Kwa sababu ni desturi ya mwanadamu, yeye anataka kuona na kusikia yale anayaweza, lakini yale asiyoyaweza anahesabu hayamuhusu na hayastahili kuambiwa masikioni mwake. Wajua, rafiki ya mtu ni yule amwambiaye mambo yote wazi, si ni kweli? Ndio maana nasema nataka tuongee na tumege mkate wa leo kirafiki zaidi. Nimekuwa kikwazo na chukizo kwa ulimwengu, na wakati ninapo linena neno ambalo Bwana amenituma kulizungumza, kuna kitu kimoja ambacho niliapa, kwa sababu Bwana aliniambia nisikize mimi, na katika kila neno ninalokuambia usizuie, na wala usisikize mwanadamu apendavyo, bali nisikize mimi, kwa sababu mimi nimekutuma. Amen. Na kweli kabisa, nilipotazama maneno yale Bwana aliposema nami, nikaona sikutumwa wala sikuitwa na mwanadamu awaye yote. Amen. Maandiko yakatuambia mwivi aji ila aibe, kuharibu na kuua. Tukaona ni kweli ni shetani, kazi yake ni kuua, kudanganya na kuiba. Mambo matatu. Angalia shetani alivyojigeuza kuwa malaika wa nuru, akaingia kwa watawala, akaingia kwa wafalme. Tokea vizazi vingi. Niliwahi kuwaambia kwamba wakati Yesu alipokuja, alipozaliwa, mwanzo wa Agano Jipya unasimamia mwisho wa dunia. Amen. Mwisho ama mwisho wa nyakati. Tuko pamoja? Inasimamia siku za mwisho kuanzia the beginning of the New Testament. Inasimamia siku za mwisho. Hallelujah. Na nikawafundisha watu, nikawaambia siku za mwisho, siku za mwisho, usihangaike akili yako ukikaa na kufikiria kwako wakati umeshiba sima. Amen. Lakini ukumbuke nilikuambia usiwe mpumbavu mwanadamu. Ukishiba unasahau kama utafanya nini? Ya? Utakunya. Tuko pamoja? Na usije ukatapatapa katika mawazo yako na kuanza kusema labda hizi siku za mwisho hazijafika, maana sijaona ni nini cha kudhibitisha kuwa siku za mwisho zimefika. Huyo ni mtu wewe ni mtu umefanya nini? Umeshiba. Fahamu leo, siku za mwisho zilianzia immediately wakati Yesu alizaliwa. Na ndiyo maana utasikia andiko katika Agano la Kale kupitia kwa manabii Bwana akisema siku zinakuja. Haleluya. Siku gani? Siku za agano jipya. Siku gani? Siku za agano la mwisho. Nazo ni siku za tangu kuzaliwa kwa Yesu kuendelea mbele. Hizo zote ni siku za mwisho mpaka Yesu afunuliwe very soon and very soon. Amen. Na hivyo basi fahamu ya kwamba siku za mwisho zimeendelea sana. Maana sasa tangu Yesu ni zaidi ya siku ama miaka 2000 imepita. Amen. 2013 zaidi imekwisha pita. Kwa hivyo siku za mwisho zimeendelea sana na matukio ya unabii yametimizwa kufikia mwisho wake, na sasa kile tumebakisha ni kufunuliwa kwake. Na wakati Yesu alipokuja, hapo Yesu alipouawa na kuondoka akapaa, ndipo shetani akaingiza mawazo ndani ya wafalme na wakuu wa dini ili wapate kuwatawala na kuwakalia wale nguruwe. Sema nguruwe waliokataa Yesu. Haleluya. Na wakawa juhudi yao ni kutafuta jinsi ambavyo watamdhibiti mteule duniani, kusipatikane mcha Mungu wa kweli. Wakaja na mbinu za kumfurahisha mwanadamu, zioneshe mwanadamu huyu ni Mungu, na tena kuna usawa kuyafuata mambo yale kwa sababu yanaonekana yana faida zake, lakini tunasahau ya kwamba zile faida zake ni za kidunia, si za kimbinguni. Haleluya. Hivyo wakaja na trophies, wakaja na vitu vizuri, wakaja na mambo mazawadi mazawadi, wakampatia mwanadamu. Mwanadamu akasema wala ehe, basi tumefika kule tulikuwa tunafika. Maana tukiwa na shida tutalilia rais, tukiwa na shida mbunge yuko, tukiwa na shida chifu yuko, tukikosana mimi na ndugu yangu tutaenda kotini. Hakuna shida, mambo ni barabara. Shetani huyo amejigeuza kuwa malaika wa leo. Angalia jinsi amedanganya wanadamu vizazi vingi tangu wakati wa Yesu alipoondoka. Roman Empire wakaja na elimu, wakasema sasa mufundishwe Kirumi, na watu wakafundishwa Kirumi. Roman Empire iliposambaratishwa ikawa kama imekufa kama iko, Mwingereza akaja akasema na mimi nawafundisha Uingereza kizungu changu. Na leo unaona mtu akiongea kizungu anafikiri amefika mbinguni. Jinga wewe. Kwani ninasema uongo? Haya, Mwingereza alipotoka Mwarabu naye akaja akasema, haya na mimi pia nami Kiarabu changu msome, maana nami nimekuja na elimu yangu ni nzuri nzuri. Akawapana tende mukala. Ukiongea Kiarabu wewe unafikiri Muhammad ni ndugu yako. Jinga. Haleluya. Elimu ikaletwa na watu wakaoneshwa kufaulu na kuendelea ni kusoma. Lakini I want us to look at that first, ndio tuone ule urongo wa yule jamaa. Pole kwa pole, miaka kadri ilivyoenda, Roman Empire wakishirikiana na England, ma British, na leo wakishirikiana tena na Waarabu pamoja na Waamerika, wafalme wakatuletea elimu, wakatuambia kusoma sana, ukisoma sana wewe utapata kazi nzuri, wewe utakuwa mtu wa kuheshimiwa, Wewe utakuwa mtu wa maana, na katika kila taifa utakapokwenda wewe utakubalika. Mwanadamu akaona kupata hayo, kusoma sana, hata Mungu naye anamtambua kwa sababu ya digrii alizonazo. Jinga wewe. Sasa basi akafanya nini? Pole kwa pole akaingiza roho ya kumpinga Mungu, the Antichrist spirit, ndani ya mwanadamu kupitia kwa elimu, kupitia education. Maana education ile aliyokuwa mwanadamu anafundishwa na anayofundishwa mpaka sasa haitoki kwa Mungu, bali inatoka kwa Waroma na Waingereza na Waarabu na Waamerika. Inatoka kwa hao, ama yatoka mbinguni? Niambieni ukweli. Mbinguni kuna somo la English? Tuseme ule ukweli jamani. Na kwa sababu maandiko yako na somo la hesabu, mathematics iko hesabu, si ni sawa? Wakatia hesabu pale ili ufungike macho
Wauone kwamba kila kitu ni sawa.
Lakini masomo yaliyokuwa yanafundishwa wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri ni masomo gani? Ni masomo ya Torati, neno la Mungu. Kwa hivyo kama walikuwa ni wawe na hekima, ilikuwa sio hekima ya dunia, bali ni hekima ya Mungu. Haleluya. Na maandiko yanatuambia nini? Maandiko yanasema hivi, kumcha Mungu ndiyo chanzo cha hekima. Namba 2, Mungu naye anasema tena, hekima ya dunia ni upuzi mbele zangu. Sasa hii hekima ya mbinguni ni hipi na hii ya dunia nayo ni hipi? Lazima tuwe na uwezo wa kuvigawanya na kuvitenganisha, tuone njia iko wapi, tufuate hiyo. Haleluya, amen. Ninajua huenda ikawa inakushangaza, maana umesoma ukanishinda, lakini nataka nikwambie ile siku nilishusha hadhi ya kasomo niliko nako, ndipo siku nilikutana na Yesu. Wakati kale kasomo kangu kalikuwa bado kana miguu huko ndani, Yesu hatukukutana. Akipita njia hii nakuta amepita na mimi ndio naingia, nimechelewa. Lakini siku nilikafanya hivi vapu, Yesu akasema na niko hapa, basi ndipo nikakutana na yeye. Leo nimekuwa mwinjilisti
wa kuhubiri mataifa kwa sababu ya jina la Yesu. Haleluya, amen.
Sikiza, pole kwa pole shule zimeendelea, elimu zimeendelea kupeanwa. Amen. Lakini leo nataka uende ukae vizuri, uangalie watoto wako au wa jirani yako au wa rafiki yako, na uangalie kadri wakati mtoto ajaenda sana kimasomo. Unaona hao wanarukaruka hapa hapa, wakiimba Yesu hapa, ni kwa sababu hawajaenda sana kimasomo. Nataka tukubaliane hivi. Hao wanarukaruka hapa wakipiga makofi hapa wakisema Yesu ainuliwe, ni kwa sababu masomo bado haijaingia wapi? Bado they are in nursery level, primary level. Kile kitu kinatakikana kuingia ndani yao kinaingizwa polepole, darasa baada ya darasa baada ya darasa baada ya darasa, tuingie secondary, twende university. Hallelujah, twende college. Amen. Ukitoka college, ukitoka university, wanajua washapiga rubber stamp, na wewe unawasaidia kupinga Yesu. Hallelujah. Angalia watoto wako, wa jirani, wa rafiki yako, wale kadri walivyokuwa bado wanasoma, wako darasa za chini, primary, walikuwa Biblia wanaikariri mpaka mtaani, na unasikia huko barabarani wanaimba nyimbo za sifa wakimsifu Yesu. Lakini walipoanza kuingia secondary, walipoanza kufika form 2, form 3, material ya Mungu inafutika, material ya kumcha Mungu inafutika, na material ya hekima ya dunia, elimu ya wanadamu inaingia versus
Material ya Mungu. Akienda kumaliza form 4, ukimwambia mwanangu si twende kanisani, anakwambia mama, nimechoka sana, ngoja nilalelale, labda nitaamka mapema nitakuja kanisani. Hivi walioko hapa ndani, wale wako form 4 hapa ni wachache kuliko wale walioko nje. Sasa nimesema ukweli ama nadanganya? Kwa sababu ile elimu ni ya Antichrist, na hiyo Antichrist imeendelea kutuharibia. Ndio maana unamsomesha kwa gharama zote. Shetani ni mjanja. Badala ya mali zetu tumtumikie Mungu, ametuwekea mambo ya kutumia mali zetu mpaka tuwe mafukara. Tuko tayari kuchukua loni tupeleke mtoto university, tupeleke mtoto shule kubwa, tuchukue loni kabisa, lakini siwezi kuchukua loni nifanye kazi ya Mungu. Najua iko uchungu, maana ni ukweli wa mambo, na ninajua Umoja wa Mataifa UN wakisikia hii watanikasirikia. Ninajua hata marais watanikasirikia, wabunge watanikasirikia, lakini nataka niseme wazi, nimekwisha idharau na nitaidharau mpaka kwenda elimu ya dunia, maana haina Mungu ndani. Najua ni chungu, lakini ndio ukweli wa mambo, ndio ujue wewe umepatikana. Mwanadamu umepatikana, tumepatikana. Labda ni wakati wa kumwomba Mungu atukomboe, atutoe katika hii. Haleluya! Maana siku ya leo sasa ndio maana unaona ya kwamba watu wako busy, wanachuma wajenge majumba, kwa sababu shule wanafundishwa kusoma wapate kazi nzuri, wawe na ufahari, waende na magari makubwa, waingie kwa maofisi na matai na waheshimiwe. Ndio maana hawatachuma watumikie Mungu, bali watajenga majumba, waweke magorofa ambayo watakufa kesho wayaache. Haleluya! Sasa nataka kuuliza, hii ni hekima au ni upumbavu? Tuendelee basi, tutakubaliana mimi na wewe polepole, si speed. Haleluya. Na sasa wale watoto wakitoka shule, zawadi anayokuletea leo, anatoka amesoma vizuri, digrii amepata na hakuna kazi. Lakini akianza shule, uliambiwa peleka mtoto shule apate kazi nzuri. Unaona uongo wa shetani sasa. Leo wanapata digrii, leo wanamaliza shule, leo wanatoka makoleji, hakuna kazi. Lakini akisoma aliambiwa pelekeni watoto shule ili wawe na elimu, wawe na kazi nzuri, waje wakusaidie wewe mzazi. Ulikuwa unangojea kusaidiwa na mwanao ama ulikuwa unangojea kusaidiwa na Mungu aliyekuleta? Swali na ujipatie jibu. Tuendelee. Na akitoka university hakuna kazi, hakuna chochote, zawadi atakuletea kama yeye ni msichana, anakuletea katoto hapo nyumbani. Bwa mama, aka ndio nilienda kusomea. Tuongee ukweli bwana, tusiharibiane waka, na lazima tukubali shetani ametudhibiti. Haleluya. Akimaliza form 4, kama yeye ni mvulana, anakuja na unga, anakula unga, madawa ya kulevya na bangi. Anakuja saa 9, saa 11 asubuhi ndio anagonga gonga, nifungulieni ama niingie na mlango.
Hiyo ndiyo zawadi na msaada.
UN ilikudanganya upeleke mtoto akuletee zawadi, akusaidie. Msaada ilikuwa ni tembo na madawa ya kulevya na bangi na malaya. Mwisho wanaokufa wengi sasa ni wale wako university.
na secondary, wanakufa na ukimwi kwa sababu kile walienda kusomea ni nini? Ni hiyo. Haleluya. Tunaona uongo wa shetani pole kwa pole, unakuta ya kwamba mtoto anabadilika, anabadilika, anabadilika. Akifika, akimaliza masomo, hataki kusikia mambo ya Yesu, anaanza kuwasaidia kazi ya kupinga Yesu, na badala yake akija nyumbani anakuwa mtu wa disco. Dunia yaisha ama haiishi hii? Yazama ama haizami hii? Yaanguka ama haianguki hii? Yavunjika ama haivunjiki hii? Leo sera za UN, United Nations, huyu Obama unasikia anasisitiza kuhusu education, lazima kila mtoto apate elimu, ni haki yake. Mimi ninampinga Obama na ninamwambia haki ya mtoto si elimu ya dunia, haki ya mtoto ni kumpata Yesu. That is one. Hallelujah. Na anasema sasa wanataka wawe na one government. Na mumeanza kuonja. Ninashukuru Mungu kwa sababu mambo haya yalipoanza kunituma tangu 2010, mumeanza kuonja matunda ya Antichrist spirit, na hata wengine wenu sasa mumeanza kuingia kule na nyinyi ni members. Hakuna shida, ni sawa tu, tuendeni, maana ngano na magugu ni haki zikuwe pamoja. Na sasa mwanadamu amefundishwa usomi wa technology. Technology is witchcraft. Na siku zote ninawaambia, technology, science and technology, it is witchcraft. Tukiwa na Yesu, madawa kwetu si muhimu sana. Haleluya. Maana Yesu anatuponya. Tuko pamoja. Tuangalie uuaji wake. Tumemjua ni muongo, sasa ni muuaji. Angalia vile anavyofanya. Wanadamu mumeletewa madawa, madawa, madawa. Munaambiwa ni ya kukinga magonjwa, munaambiwa ni ya uponyaji. Lakini leo angalia alivyo mjanja shetani akitumia tawala na falme za dunia na maserikali. Leo amebebesha mwanadamu mizigo mizito. For sure, kusema ule ukweli, ukifikiria na akili zako, wewe unaenda unadungwa dawa. Tena tunawaamini tu. Hata wamama, jameni, wamama, achaneni na hizi dawa za family plan, zitawamaliza. Huu ni ujanja wa shetani. Maandiko yanasema ni muuaji, mtakufa kwenda nyinyi. Maana ni mara kansa ya uterus, mara pressure imepanda, mara sijui ni hii, mara dawa za family plan zinawamaliza wamama leo, wanamwagika kama mchanga. Nasema urongo? Nasema urongo? Uongo na uuaji wa yule mnyama. Haleluya. Mimi ninashangaa, juzi nilikuwa nikiyawaza mambo haya, nikakumbuka tulipokuwa tukikaribia 2000, Umoja wa Mataifa ulianza kutangaza millennium, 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 millennium. Hii millennium hii ni nini nayo hii? Haleluya. Sasa kutoka 2000 ninaangalia hospitali saa hii, tangu 2000 watoto wanazaliwa between 2000 and above, kufikia saa hii katoto kana miezi ni kirefu kulishinda we mamake. Anasema urongo. Kaangalia ni nini hii, nikakuta oh, yule jamaa ni mjanja kweli. Kanazaliwa tu kakikotoka tumboni tu hospitali kanakatwa kitovu, alafu kanawekwa dawa tayari, hata akajanyonya kanawekwa dawa, si kwenye mdomo, kanakunywa. Hizi dawa hizi kuna kitu zinafanya hapa hapa hapa, kuna kitu zinafanya hapa. Ndio wakawa wanatangaza millennium, millennium.
Vitoto vimekuwa vyerevu mpaka imeonekana walimu sasa shuleni hawawezi kuvifundisha hivi, kwa sababu vimefanywa vyerevu na zile dawa, mpaka wameona sasa dawa ya hivi vitoto ni tuvipatie laptop, kompyuta, maana akili inatembea kama kompyuta. Vipewe laptop sasa, maana akili ya mwalimu wa mwaka wa 75 hawezi kuambatana na hii akili bwana. Katoto bwana, katoto kadogo bwana, ukikapatia simu, halo halo, sasa umejua hii ni simu vipi? Saa hivi wako shule, watoto wanaosoma saa hivi wako mashule, hana kitu ingine, yeye ni simu saa yote, saa yote yuko kwa ninio, yuko kwa internet, kwa internet, maana akili yake inatembea kama hiyo kompyuta ya internet hiyo tu, hiyo hiyo hiyo, yuko ni simu saa yote, saa yote, mara game za kompyuta, mara game hivi. Jamani, naangalia view vizuri. Kama una TV kwako nyumbani, wewe angalia watoto wako wanaangalia nini. Gospel channels hawana haja nazo, wanaangalia zile sinema zile za makatuni na ile michezo ya kuigiza ya kina Pwagu na Pwaguzi na ile ya Tanzania na ya Nigeria. Hiyo ndizo channel.
Huu ni msukumo wa roho itokayo kwa shetani, naye amelenga kuwanasa wengi na amekwisha wanasa tayari kupitia media, that is televisions, kupitia kwa maredio, kupitia kwa magazeti, kukufanya wewe wakati wako mwingi uharibike ukisoma na kutazama nonsense, badala ya wewe ujifunze na ukae ukitafakari neno la Mungu. Wamekuondoa pale kwa ujanja. 24 hours TV wakikuonesha cartoons and you are happy with them. Na kama hujui the work of cartoons, ile ni kazi ya pepo. Kama hujajua, katuni ni kazi ya pepo mchafu. It is through the magic powers. Ndio maana unaona kimnyama kinakuja ni kindege, mara kimegeuka ni kimutu, mara kimegeuka ni parare, mara kimegeuka kimekuwa. Aliye na uwezo wa kufanya haya, pepo ndiye anaweza badilika ng'ombe, akabadilika paka, akabadilika kandege, na wewe unaangalia ukisema ni nzuri, ni nzuri. Na hii kitu imenasa mpaka watoto wengi. Watoto wamependa katuni kama kitu gani? Mwisho mtoto anainukia amepagawa na pepo wachafu. It is through cartoons. Amekuwa initiated in that spirit na pepo wakaingia ndani yake. Ndiposa eventually utaanza kuona mtoto ameanza kuona vitabia, kumbe amepagawa tayari. Zingine ninaziona zinakuja na wa Nigeria na mnazipenda sana. I tell you, I know mnazipenda sana, lakini nimechunguza hizi vitu nikaona ziko na sehemu ya ushetani mkubwa ndani yake. Ati msichana ndiye huyo amependana na kijana, mara kijana ameenda amekataa msichana,
Msichana naye anaenda anachukua sumu anakunywa, anakufa. Amekufundisha nini? Utakapokataliwa na yule wako, na we kunywa sumu uende. Is it not true? Ni kweli si kweli? Amekwisha kukufundisha wewe ya kwamba suluhisho ukikataliwa na wewe chukua ratirati kwenda. Ningekuuliza na mafundisho hii pastor, hii mafundisho ni hiyo. Be wise you people, otherwise you'll perish. Shetani ashindwe. Angalia na macho kisha ujiulize, what is wrong in their minds? An antichrist spirit has been inserted in their lives. Hawaangalii gospel channels. Na ndio maana watawala na wafalme hawana haja pia na gospel channels, wanataka ziwe eliminated. Na tuwe tunaangalia Kibaki, Moi, Uhuru na Raila, tuwe tukiangalia hao. Tukitoka hapo tarudi kwa katuni. Dunia yafa hivi, mwanadamu anaangamia angamii huyu. Kama unaona nadanganya, kaangalia wale wako, uniambie ni nini kinafanyika hapo.